Huko nje anajisaidia.
Mteja.
Usisukume hivyo taratibu mzigo wangu.
Kwani ni wewe tu umeweza kupata?
Wewe Msomali, ngoja nikuulize swali Msomali.
Naserian. Naserian.
Yaani wewe, hebu usishike.
Kumbe unakuanga na mpenzi na hujaniambia?
Usishike. Mpenzi gani wewe, shika adabu yako.
Masai, hiyo ni yako, hata mimi nasimamia mahari wallahi sisi. Haya waria. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni Kisaf Cargo hapa. Mzigo yako Farhia. Wacha niangalie. Hata ndio imewasili. Saa hii saa hii. Haye, utakuja tu hapa hapa tu. Sawa sawa. Huyu mtu niliambia hii mzigo aekelee hapa, sijui hata bahali ameenda. Unajua sasa sisi watu wa Kisaf Cargo tuko na mambo mingi sana. Hata mtu anaweza toa mzigo UK analeta hapa, bado pia kama mtu anataka kununua kitu ya kutoka UK na hawezi pata direction, anakuja tu direct Kisaf Cargo, anatumanishia hiyo kitu, analetewa mpaka Mombasani. Lakini nashangaa sasa huyu mtu mwenye naagiza hata aondoshe hizi vitu, sijui ameenda wapi. Mambo gani haya sasa?
Hapa ndo Kisaf Cargo.
Nyoka kiwete. Kwani hata wewe unakuanga na watu wa UK kukuletea mzigo huko Kenya?
Sasa wewe mbona unaniambia hivyo?
Maajabu.
Si sifa za Kisaf Cargo ziko kila pahali.
Waria, sasa unanishangaza, unajua sasa hii watu ni kama mawaria wanakuanga wengi huko UK, wanatumanishia mimi mzigo huku Kisaf Cargo tunawapatia. Nashangaa sasa wewe nani anabeletea wewe? Ama niambie kama nataka nipatie wewe kazi ya kusafisha, kupanga panga mzigo.
Sasa kwa hiyo umeandikwa kazi hapa Kisaf Cargo ndo una mdomo wa kutupatupa.
Hapana, mimi nataka nikupatie kazi wewe nyoka kiwete.
Nini? Sitaki kazi. Mimi niliona duka huko nikanunua vitu nikatuma kwa Kisaf Cargo akaniletea hapa. Kwa hiyo acha mdomo mwingi.
Uko na hakika ulitumanishia UK mpaka Kenya? Unajua sisi ni watu wa kutoka UK wenye wako UK, si Kenya kwa Kenya tafadhali.
Bwana acha maneno mengi, mimi nafuata mzigo wangu, we niangalizie.
Wewe leta ile message yenye matumiwa niangalie isiko maiba hapa.
Message hii hapa, mzigo wangu naomba umfika.
Enyewe siku hizi umekuwa mkubwa bwana, umeomoka hata watu wa UK wanakuletea mzigo.
Ah. Ndo hivyo sasa.
Nambari 8, kuja nikuonyeshe mzigo yako. Nambari 8, nambari 8, nambari 8. Hapana, sio huku. Ndio hii hapa. Kwani nyoka kiwete unaletwanga TV huku?
Tena usipige, usipige.
Smoke ibu.
Wacha, unataka kuniambia hii ni TV ama ni fridge?
Ah, mimi nitajua huko mbele mbele, wewe acha nini.
Haya, baba bana. Wao
Ah, mzigo ni mzito, hauna mtu akaja kunisaidia.
wako waje, lakini sasa wewe kierere yako ni mingi waria. Sasa utaki hata mtu akulete.
Nitie mtu, yani huu mzigo wangu wa kutoka huko UK huko sitaki hata uvunjike, watanitambua.
Sisi Kisaf Cargo tuko vizuri sana, tutakupatia hata mtu akutolea nje. Wewe Alakachari. Sijui Alakachari or what?
Anifikishe mpaka nyumbani.
Alakachari. Wewe Masai wara unaendanga wapi? Mbona usikae na mimi hapa bali niko? Unataka kazi ama utaki wewe?
Mimi ashakuwa huko nje anajisaidia.
Bebe mteja.
Usisukume hivyo taratibu mzigo wangu.
Kwani ni wewe tu umeweza kupata?
Wewe Msomali, ngoja nikuulize swali Msomali.
Naserian. Naserian.
Yaani wewe, hebu usishike.
Kumbe unakuanga na mpenzi na hujaniambia?
Usishike. Mpenzi gani wewe, shika adabu yako.
Masai, hiyo ni yako, hata mimi nasimamia mahari. Wallahi sisi kama watu wa Kisaf Cargo, mimi najitolea wewe
Matamu mimi anaona
Msomali.
napatia mahari.
huyu huko anapenda.
Anapenda nini? Wewe Msomali kama nivi nabeba mwenyewe mzigo. Usinishike.
Atakubebea.
Yala, yale, tafadhali anaomba mimi kitoko tu.
Kidogo nini?
Atakubebea
Msomali, usaidie wapi?
Anasaidia wewe bure. Anasaidia wewe bure.
bure.
Usishike, utaharibu mzigo wangu wa UK Msomali.
Saidia baba, saidia. Waria, saidia wewe, saidia hata usijali.
Acha tu anasaidia wewe bure. Hapana toa kitu chochote.
Usifanye hivyo, usifanye hivyo bana, unanitia nini?
Naserian tafadhali anaomba tu.
Nakwambia acha mzigo wangu. Acha mzigo wangu.
Yarlai, yarlai.
Wewe, nini?
Bebea yeye, bebea, pelekea nje
Tafadhali.
Mimi sitaki.
huko, mpatane huko.
Hapana lipa.
Endeni muone huko.
Haki ya Mungu sitaki.
Hapana lipa, mimi anasaidia wewe bure.
Mbona ushatia nuksi wewe? Wewe Msomali, mzigo wangu sijui Msomali wala nani. Wewe, wewe.
Patia yeye, ako sawa Masai.
Wewe nani, nipe mzigo wangu weka chini. Ako smart nini? Ako smart nini wewe?
Naserian.
Ama zako ama zangu.
Mimi anapenda wewe.
Nakwambia weka mzigo wangu chini.
Pelekea yeye muone kabisa.
Mimi ako radhi anafanya kitu yoyote kwa sababu anapenda wewe sana.
Patia
Unapenda nani?
oa kabisa yeye.
Mimi sikutaki, mimi sikutaki.
Naserian. Mimi anafanya kwa sababu ya upendo niko nao rafu.
Shukisha.
Wacha tu anafanya wewe.
Shukisha, napata panic attack mbaya Masai, shukisha mzigo wangu chini.
Naserian.
Shukisha, nitabeba mwenyewe. Uweke hapa mgongoni nitabeba mwenyewe, sitaki.
Naserian acha. Naserian.
Ah, sitaki na seria nini? Weka chini. Yaani siwezi kukupiga kwa sababu huu mzigo wangu wa UK utauharibu. Uache. Toka, toka. Nakwambia achilia.
Naserian, Naserian.
Wewe Msomali njoo uongee na Masai wako.
Pelekea yeye, pelekea Oria, peleka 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 Masai ako romantic sana huyu, ameamua kuoa.
Mimi anataka agisa ng'ombe na Kisaf Cargo analeta hapa anabeba na wewe matama.
Wewe mzima huyo.
Wallahi, mimi nasimamia Kisaf Cargo naletea wewe ng'ombe kutoka UK. Twende, twende, twende.
Msomali.
Peleka mahali na ishapelekwa, enda huko.
Msomali. Msomali, nitakutia ngumi nyingine.
Naseria. Naseria.
Wewe nakwambia achana na mimi.
Hey, hata mimi nipumzika bwana, enda na Masai huko.
Haki tu anasaidia. Mimi huko leta mahari kupitia Kapsal Cargo.
Mahari gani? Mimi sikutaki, wanitemea mate usoni bwana, niachilie.
Naseria.
Hey, Masai amependa kupenda oria.
Acha mzigo wangu.
Mimi
Nakwambia mzigo wangu uno wewe Msomali ukivunjika uno.
Naseria.
Mimi napatia wewe kwa mkono, wewe na Masai yako, patianeni huko mapenzi na mahaba.
Mkono gani? Wewe kachore. Hiyo wajua ninamaliza laki ngapi?
Peleka kachori huko, peleka yeye, peleka.
Naseria. Fadhali naomba tu nafasi.
Wajua nitakumpiga Masai.